For transformation. Jifunze neno la Mungu kwa nia ya kubadilishwa, kugeuzwa. Yaani anza kujifunza neno la Mungu, whether unapokuwa unasoma au unapokuwa unalisikia likifundishwa. Study the word for transformation. Yani jifunze neno ili likubadilishe, likuunde upya. Ruhusu neno la Mungu likuunde upya. Nafikiri ndio Kiswahili sahihi, transformation. Kuwa transformed ni kugeuzwa au kuundwa upya au kufanywa bora kuliko ulivyo. Kwa ruhusu neno la Mungu wakati unajifunza, jifunze kwa kuliruhusu ili likufanye bora kuliko ulivyokuwa kabla. Transformation. Hello? Hiyo ndio unazungumza, naanzia hapo. Hatua ya tatu ya kimkakati ya kufanya neno la Mungu kuwa kiongozi wa maisha yako ni kustadi au kujifunza neno la Mungu kwa nia na kuliruhusu likuunde upya au likufanye kuwa bora kuliko ulivyokuwa. Study the word for transformation, not information. Na sio kwa ajili tu ya kuelewa tu kama Mfarisayo. Hatari mojawapo kubwa katika Ukristo, one of the greatest dangers in Christianity is becoming a person who knows many scriptures but is not transformed by them. Hatari kubwa katika Ukristo ni kuwa mtu unayejua maandiko mengi lakini hayakubadilishi. Hiyo ni hatari kubwa katika Ukristo leo au katika makanisa. Tuna watu wengi leo wamekalili maandiko, wanajua maandiko, na hata ukiangalia hata mtu akiwa anasema neno la Mungu kama hajaweka maandiko mengi pale, yani wanahisi kabisa hata huyu hajazungumza neno la Mungu. Ni vizuri kulifaa. Lakini hatari kubwa ni kuwa Mkristo ambaye unajua maandiko mengi lakini hayakubadilishi. Hauyaruhusu ya kutransform, hauyaruhusu ya kufanya uwe bora, au hauyaishi. Same thing. Hello? Ila unayajua. Imeandikwa, imeandikwa, lakini huyaruhusu ya kutransform. Dhumuni la kujifunza Biblia sio namba moja, sio the purpose of studying the Bible is not simply, sio tu kama vile vile, sio tu namba moja, to win arguments, kushinda mabishano. Dhumuni la kujifunza Biblia sio tu kuweza kushinda mabishano ya kibiblia au ya kidini. Hapana. Dhumuni la kujifunza Biblia au neno la Mungu sio tu kukusanya maarifa, collect knowledge. Dhumuni la kujifunza Biblia sio tu kushawishi watu, to impress people, kwamba fulani bana, fulani anajua bana neno la Mungu. Yule bana hatari, yule anajua maandiko yule. Yule bwana anajua maandiko sana. Hapana. Dhumuni la kujifunza Biblia au neno la Mungu sio tu ili uwe ushawishi tu watu. Na pia dhumuni la kujifunza neno la Mungu au Biblia sio tu To become religiously educated sio tu kuelimika kidini, yani kuwa tuna elimu ya dini. Ndio hicho ninachosema kwamba bwana yule jamaa ana elimu ya dini sana yule. Dini imekaa pale. Yule dini imekaa. Ni bwana anajua yule, anajua maandiko yule, anajua nini. Hapana, bali dhumuni ni namba moja, to encounter God, ni kupata uzoefu wa Mungu. Nafikiri to encounter. Tafuta Kiswahili kizuri cha kuelewa. Sasa mimi nimeandika Kiingereza. To encounter God. Dhumuni la kusoma na kutafakari na kujifunza neno la Mungu kwa mwanafunzi wa Yesu au mtu anayetaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, anayeongozwa na neno la Mungu, anayeishi sasa na neno la Mungu, dhumuni kuu linakuwa ni kupata uzoefu wa Mungu, sitakusema kuzoeana na Mungu kwa sababu tena inaleta tafsiri mbaya, lakini ni kumjua Mungu, kumexperience Mungu, to encounter, au tunasemaga sana mara nyingi kukutana na Mungu, japo nayo sasa kukutana mnakutania wapi? Sasa Kiswahili kukutana na Mungu kama vile mnagongana nani, hapana. Ila ni kumjua Mungu. Hiyo ndio inapaswa liwe actually ndio nafikiri ndio tafsiri sahihi, to encounter. Kupata uzoefu wa Mungu au kumjua Mungu. Hilo ndio jukumu, dhumuni kubwa la mtu kujifunza na kutaka kujua neno la Mungu. Lakini namba mbili, dhumuni la pili ni kuufahamu ufalme wake, to understand his kingdom, ufalme wake. Andiko anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ile neno utafute, tafuteni, seek, Kiingereza seek, ndio hiyo kujifunza, kutafakari, meditate, kusoma. Haleluya. Ni seek, kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu. Kujua Mungu, utawala wa Mungu ukoje, Mungu anafanyaje mambo yake, Mungu anaendeshaje mambo yake katika ulimwengu wa mwili kutokea ulimwengu wa nini? Wa roho. Hilo ndio dhumuni la pili la mtu kutaka kujifunza neno la nani? La Mungu. Sababu utawala wa Mungu upo. Hivi tunavyosema serikali ya Mungu ipo hapa duniani na inaendelea na shughuli zake. Inaoperate katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Matokeo yake pia yanadhihirika katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ndio maana akija mtu ana pepo hapa, maana yake yuko kafungwa kwenye ufalme wa nani? Wa giza. Na sisi tulio kwenye ufalme wa Mungu tuna mamlaka ya jina la Yesu, tunakemea pepo linafanyaje? Linatoka. Kwa hiyo hizi falme zote zipo na zote zinafanya kazi. Sasa unapojifunza neno la Mungu ili ujue, unajifunza ili kujua ufalme wa nani? Wa Mungu. Pokea neema katika jina la Yesu. Namba tatu au nukta, maana hata sio point, ni hiyo. Dhumuni lingine la kujifunza, dhumuni sahihi la kujifunza neno la Mungu, the purpose is to change our thinking, kubadilisha namna zetu za kufikiri. Unapokuwa unajifunza neno la Mungu, unataka kujua neno la Mungu ni ili likusaidie kufikiri sawasawa na Mungu au kufikiri kwa namna ya Mungu. Likubadilishe namna, to change our thinking, namna tunavyofikiri, mawazo yetu. Tufikiri, tuwaze sawasawa na Mungu, tuyaone mambo sawasawa na Mungu. Ni neno la Mungu, hiyo ni kazi ya neno la Mungu. Na ingine tunajifunza neno la Mungu au tunapaswa kustudy neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu ili kuwa kama Kristo, to be like Christ. Ni neno la Mungu ndilo linatufanya kuwa kama Mungu. Haleluya. Sema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa hakuna mtu anaweza kuwa akawa kama Kristo bila neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Neno la Mungu linatupa taarifa hizo. Sasa hatua za kufanya, unatakiwa ufanye nini ili ugeuzwe na neno la Mungu? Neno la Mungu lianze kukugeuza. Hatua ya kwanza, study scripture with a seeking heart. Anza kujifunza neno la Mungu ukiwa na moyo wenye shauku ya kufahamu. A seeking heart ni kitu cha msingi sana kwa mtu anayetaka kugeuzwa au kufanywa bora na neno la Mungu. A seeking heart, moyo uliojaa shauku ya kufahamu, moyo uliojaa shauku ya kujua. Soma Biblia tu kama unasoma magazeti hivi. Unaweza ukasoma hivi unavyoanza, lakini na hapa tuseme reading, hapa tunaongelea study. Yaani kulijua kwako neno la Mungu kunasukumwa na moyo wenye shauku ya kujifunza na kufahamu Mungu kupitia neno lake. Kwa moyo, a seeking heart ni muhimu sana. Waamini wa zamani, ancient, waamini wa kale, watu walioamini Mungu nyakati za kale, ancient believers understood that revelation was connected with hunger. Waamini wa kale waliamini hichi ninachokisema kwamba mafunuo ya Mungu yalikuwa yameunganishwa na njaa, na njaa alionayo mtu anayetaka kufahamu. Sijui kama naeleweka. Yaani wanaelewa hii kwamba yani mafunuo au uelewa ulikuwa umeunganishwa na njaa alionayo mtu. Ndio Biblia inasema heri wenye kiu na nini? Na njaa ya haki, maana hao watafanyaje? Watashibishwa. Kwa hiyo a seeking heart, moyo moyo ambao unatakiwa kustudy neno la Mungu, moyo ambao utafanya wewe neno la Mungu likugeuze, ni moyo wenye njaa kutaka kujua. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. A seeking heart. Mungu hujifunua kwa wale wanaomwendea kwa shauku, kwa shauku, kwa shauku na unyenyekevu. Shauku ya kutaka kujua na nini? Na unyenyekevu. Haleluya. Hello. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako shauku. Anza kulisoma neno la Mungu. Kwa nini? Kwa shauku ya kutaka kujua, seeking heart, moyo wa kutaka kufahamu. Gonga gonga, mimi niko madhabahuni hapa. Haleluya. Sasa network zimeingiliana. Bwana asifiwe sana. Amen. Shauku, mwambie jirani yako shauku. Soma neno la Mungu kwa shauku ya kutaka kufanyaje? Kuelewa, kujifunza. Amen. Cha pili, Moyo uliofungwa. A closed heart can read scripture but miss the voice of God. Moyo uliofunga unaweza ukasoma andiko lakini ukapoteza sauti ya Mungu. Usisikie sauti ya, ukakosa sauti ya Mungu. Moyo uliofunga. Kwa hiyo unasoma neno la Mungu kwa moyo uliofunguka. Moyo wenye shauku ni moyo ambao umefunguka. Kwa sababu wakati unasoma ndipo, na tulisema neno la Mungu ndani yake kuna kusikia, si ndio? Kwa sababu kusikia huja kwa neno la Kristo. Wakati unasoma na kutafakari maandiko, neno la Mungu linapokuja linakuja na nini? Na kusikia. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu ndio sauti ya Mungu linazungumza. Kwa lazima moyo wako uwe wazi, uwe open ili uweze kusikia. Bwana asifiwe sana. Pokea neema hiyo ya kusikia Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Fungua moyo wako. Fungua moyo wakati unasoma na kutafakari neno la Mungu. Fungua moyo wako. Maandika? Haleluya. Amen. Huwezi kwenda kusoma Biblia na neno la Mungu huku moyo umefunga, huku na vitu vingi, hapana. A hungry heart reads scripture expecting transformation. Moyo wenye njaa husoma maandiko ukitarajia kugeuzwa. Yaani unasoma huku unatarajia kusikia Mungu, unasoma kutarajia kuelewa. Haleluya. Amen. Huwezi kwenda kusikia kama hauna matarajio. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. Yeremia sura ya 29 mstari wa 13. Umefika? Yeremia 29:13. Anasemaje? 29:13.
13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Niendelee.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Moyo wako wote unapaswa uwepo wakati unamtafuta Mungu kwenye neno lake. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kwenye neno lake, moyo wote ndio Mungu utamsikia, ndio Mungu utamuona, ndio Mungu atajifunua.
Huwezi kusoma Biblia huku moyo umegawanya, kipande kipo kwenye huku, vipande vinne viko kwingine. Moyo wote. Nataka kujua, ndo Mungu anasema mtaniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Mwambie jirani kwa moyo wako wote. Naona Mungu anadai nini? Moyo. Na mambo mengine nayo anadai nini? Moyo, hivyo hivyo. Sasa amua wewe unaweka wapi kwako. Haleluya. Unafanyaje ili kutoa kwa moyo wako wote? Unafanyaje ili uweze kujifunza kwa moyo? Unafanyaje? Hatua ya kwanza, kitu cha kufanya, pray before reading. Omba kabla ya kusoma Biblia. Omba, pray before reading the Bible. Kabla hujafungua maandiko, Roho Mtakatifu, muite Roho Mtakatifu au mwalike Roho Mtakatifu. Mtegemee Roho Mtakatifu. Dependence on the Holy Spirit. Tegemee Roho Mtakatifu. Haleluya. Mfano, muamini mtegemee Roho Mtakatifu. Mfano, muamini anajiandaa kwa ajili ya kazi. A believer preparing for work spends 5 minutes praying. Anaomba hivi, Baba, mfano sema, Baba, nifungue ufahamu wangu na nionyeshe kile ambacho unataka nikibadilishe au kinibadilishe leo. Haleluya. Huo ni mfano wa ombi. Amen. Fungua ufahamu wangu na unionyeshe kile ambacho unahitaji nikibadilishe au kinibadilishe ninapokuwa nakisoma neno na tafakari neno lako. Amen. Mfano mwingine, labda mfano kiongozi wa cell, a cell leader prays. Cell leader prays, labda kiongozi wa cell anaomba kabla ya kufundisha. Anamwomba Mungu amfunulie. Baba, ninaomba ujumbe huu, nipe ufunuo. Amen. Ili ujumbe huu uweze kuwafaa wanaosikia, au neno hili nalosoma liweze kunifaa. Amina. Au wakati unasoma baadaye unajikuta tu kwamba labda ulikuwa unasoma tu kikawaida, baadaye unamwambia unasema Baba, what is, je, unasimama unajiuliza, je, ni kitu gani Mungu anataka ananisaisha kwenye hichi ninachosoma? Haleluya. What is God correcting? Au ni kitu gani Mungu anajenga kwenye maisha yangu kupitia hichi ninachosoma au hichi ninachotafakari? Mungu ananijenga nini? Hapo hapo uko kwenye kutafuta neno la Mungu lifanyeje? Likutransform, likugeuze. Sio kama naeleweka hapo. Hatua ya pili, read with question. Soma pamoja na maswali. Soma pamoja na maswali. Yaani soma kwa huku unajiuliza maswali. Nishaandika. Mfano, a mature disciple does not rush. Nasema read with questions. A mature disciple does not rush through scripture. Mwanafunzi wa Yesu ambaye amekuwa huwa hakimbizani, yani Asomi maandiko kwa kukimbia kimbia. Does not rush through scripture. Aendi tu hiyo rushing kama mvua inanyesha. Bali anajiuliza. Anajiuliza cha kwanza, je, hichi ninachosoma au hili andiko, what does this reveal about God? Linafunua nini au linaelezea nini kuhusu Mungu? Amen. Je, linaelezea upendo wa Mungu? Je, linaelezea hekima ya Mungu? Je, linaelezea nguvu za Mungu? Linaelezea nini kumuhusu Mungu? Huyo ni mwanafunzi ambaye amekuwa anapokuwa akisoma na kutafakari neno la Mungu. Hayo ni maswali anajiuliza. Reading with question. Cha pili, what does this reveal about humanity? Je, hichi ninachosoma linafunua nini kwa habari ya wanadamu wengine? Tatu, what action should I take? Je, nifanye nini? Je, linanitaka nichukue hatua gani? Mfano, unasoma maandiko yanayohusiana na msamaha. Mfano, unasoma maandiko yanayoongelea msamaha. Unachopaswa kujiuliza baada ya kusoma maandiko yanayohusiana na msamaha, what do I need to release from resentment? Je, who do I need? Je, ni nani ninayepaswa sasa kumwachilia ambaye nimembeba baada ya kuwa nimesoma kusoma ile andiko la msamaha? Sasa yani lazima liende kwenye kufanya kitu fulani kwenye maisha yako. Sijui kama naelewa. Hapo ndipo huko ndiko uko kwenye safari ya kuliruhusu neno la Mungu lifanyeje? Likutransform. Hello? Mfano wa pili, reading stewardship passages and asking. Labda unasoma maandiko yanayohusiana na uwakili. Uwakili. Amen. Swali unalojiuliza, je, am I managing God's resources faithfully? Uwakili ni mambo ya utoaji na nini, na kwamba sisi tu mawakili wa vitu vya nani? Vya Mungu. Unaposoma maandiko mfano yanayohusiana na mambo ya uwakili, swali unapaswa kujiuliza, je, am I managing? Je, sasa okay, mimi ninazitunza, ninasimamia rasilimali za Mungu kwa uaminifu? Je, mimi ni mwaminifu? Uko mwenyewe na Biblia yako hapo chumbani na Roho Mtakatifu, unaliruhusu neno la Mungu likutransform. Halo? Na ukikuta kuna maeneo ambayo bado hufanyi na tayari huko una study na neno la Mungu linakusemesha, tufanye hivi, toa hichi, toa hichi. Maana yake ukitoka hapo unapaswa kuanza kufanyaje? Kufanya kile ambacho umenani. Hapo ndiko kuruhusu neno la Mungu likugeuze. Halo? Mfano wa tatu, unasoma reading leadership passages and asking. Unasoma maandiko yanayohusiana na mambo ya uongozi. Unajiuliza, do my decisions reflect Christ's character? Je, maamuzi yangu yanawakilisha tabia ya Kristo au mwenendo wa Kristo kama kiongozi? Amen. Na ukikuta kuna maeneo ambayo mwenendo wako sio kama wa Kristo, maana yake unafanyaje? Unarekebisha. Haleluya. Mwambie jirani yako, ruhusu neno la Mungu likugeuze, likubadilishe. Haleluya. Piga Yesu makofi. Huko ndiko kuwa transformed na neno la Mungu. Amen. Umeandika? Unaweza ukaelewa ulichokiandika. Ukienda kusoma baadaye unaelewa, na ukienda kumfundisha mtu kinaeleweka. Hatua nyingine, Hatua ya tatu, search for application. Tafuta, yani soma neno la Mungu kwa kutafuta na jinsi ya kulitumia. How do I apply it? Nitalitumiaje? Nitalitumiaje kwenye maisha yangu? How do I apply? Soma kwa kutafuta nitafanyaje? Search for application. Tunasema Kiingereza search for application. Kwa nini? Knowledge without application produces spiritual pride. Maarifa bila kuyatumia huwa yanazalisha kiburi cha kiroho. Spiritual pride. Yaani maarifa yasiyotumika ya kiroho ambayo hayatendewi kazi, hayamna namna yanaweza yakatumika kwenye maisha ya mtu, huwa yanatengeneza kiburi cha kiroho. Watu wote ambao wana maarifa na hawayatumii ndio wana viburi. Mtoto ana kiburi cha kiroho. Mtu anayejua kuomba na aombe ana kiburi. Yatengeneza kiburi cha kiroho. Mfano, learning about patience and intentionally responding calmly during conflict. Mfano, unajifunza, unasoma maandiko yanayoongelea unapaswa kuwa na uvumilivu, mfano patience. Ukishasoma maandiko yanayohusiana na uvumilivu, unatakiwa kudhamiria wakati wa mgogoro una apply. Mfano uliko andiko linasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu, si ndio? Lakini pia inasema kwenye Mithali mahali anasema jawabu laini unani hasira kubwa. Jawabu, jibu laini au jibu la upole. Ehe, asante Roho Mtakatifu. Jibu la upole. Weka maandiko. Jibu la upole hutuliza ghadhabu, nafikiri kitu kama, si ndio? Mfano unasoma sasa hapo ndio huko unasoma hapo, si ndio? Ili neno liwe limekugeuza au linakugeuza, utakapokutana na mgogoro, amina, ambapo unatakiwa kulipuka, hilo neno unafanyaje? Unaliapply. Manake hapo ndipo unapoanza kuwa kugeuzwa na neno la nani? La Mungu. Pokea neema katika jina la Yesu. Mfano wa pili, learning about generosity and intentional helping someone in need. Mfano unasoma kwa habari ya ukarimu kwenye Biblia, generosity tu, uwe mkarimu. Ili ugeuzwe na hilo neno la ukarimu, unadhamiria kumsaidia mtu aliye kwenye uhitaji. Hapo ndio unakuwa unalitendea kazi neno la Mungu, na hilo neno linakubadilisha pale ambapo utaanza kuliapply. Amen. Mfano wa tatu, learning about prayer. Unajifunza mfano kuhusu maombi. Ukitoka tu hapo, Biblia inasema jiombeni bila kukoma, mfano Mathayo 7, ombeni bila kukoma. Lakini ukaona Yesu kila siku kabla hakujapambazuka alienda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Haleluya. Lakini pia nasema mara zingine alikwenda mlimani akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Hapo maana yake unapata message. Na pale anasema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Maana yake ili neno likugeuze immediate, na wewe unatengeneza ratiba ya kuomba kila siku. Yaani uhitaji mpaka semina ya maombi itangazwe kanisani, mchungaji aanze kufundisha sasa semina ya maombi na hivi ndio sasa usisimke uje uombe siku mbili tatu, baada ya hapo urudi tena ulikokuwa. Na kila siku unasoma Biblia na una study maisha ya Yesu ya nini? Ya maombi. Hapo unakuwa ni Mkristo ambaye unalisikia neno la Mungu lakini haujaliruhusu neno la Mungu lifanyeje? Likubadilishe. Pokea neno katika jina. Immediately unaanza consistent prayer time hapa. Ukisikia mfano kama hapa tunasema maombi asubuhi, unaanza kuja, unajiamsha, unakuja. Na hapo ndipo unakuwa, na hapo ndipo unafanyika mwanafunzi imara wa Yesu Kristo. Anaye apply neno la nani? La Mungu, anayeongozwa na neno la nani? La Mungu.
Huyo mtu wewe katika jina la Yesu. Amen. Hatua ya pili, hapa niko kwenye ile point ya tatu au action ya tatu kubwa ambayo ni ya kujifunza neno kwa lengo la kubadilishwa na sio tu kuwa na taarifa. Hiyo ndio point kuu ambayo tunaielezea na hatua zake. Kwa hiyo ambapo nimesema hatua ya kwanza, ili iwe hivyo, jifunze ukiwa na moyo wenye shauku ya kufahamu. Na hiyo ina hatua zake tano. Ya kwanza, omba kabla ya kusoma. Jiulize maswali muhimu nini, Tatu, tafuta namna ya kuapply. Hatua ya pili kubwa, learn biblical interpretation correctly. Jifunze tafsiri sahihi au jifunze tafsiri za Biblia kwa usahihi. Mtu ambaye atabadilishwa na neno la Mungu, mtu ambaye neno la Mungu litambadilisha, anapokuwa ana study, anapokuwa anajifunza neno la Mungu, anatafuta tafsiri sahihi za kibiblia kwenye maneno. Haleluya. Ndio maana mnaona hapa anaweza kusema Kigiriki sijui kinini kinini, tunatafuta yani maana ya nini ya yale maneno ili aelewe. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi lazima ajifunze. A disciple must learn to handle scripture responsibly. Mwanafunzi wa Yesu lazima ajifunze kulichukulia andiko kiuwajibikaji. Yani kujichukulia andiko kiuwajibikaji. Yani lazima ajifunze kuwajibikia andiko, kuwajibikia neno la Mungu, kuliwajibikia, kufanyia kazi mpaka alielewe. Sijui kama nani, ni wajibu. A disciple must learn to handle scripture responsibly. Mwanafunzi wa Yesu lazima ajifunze kuwajibikia nini? Maandiko. Halo? Watu wengi hawawajibikii maandiko, na ndio maana hawakui katika neno la Mungu. Hawajibiki. Yeye hata mtu umeongea vitu havieleweki anasema tu amen. Naweza kusema amen kwa sababu sasa hakuna utaratibu wa kuuliza maswali wakati mhubiri anaendelea. Haleluya. Lakini ukitoka pale kama watu wa Beroya, Biblia inasema watu wa Beroya, the Beroeans, walikuwa wakitoka pale wanaenda kustudy zaidi. Haleluya. Wanawajibikia maandiko, wanawajibikia neno la Mungu ili mahali ambapo hakuelewa afanyeje? Aelewe. Either anaenda na study. Learn to handle scripture responsibly. Biblia, mfano, Biblia au neno la Mungu haitakiwi kutafsiriwa kwa, yani hutakiwi mtu kutafsiri kwa nini? Personal emotions alone, kwa hisia tu za mtu. Neno la Mungu ili ulielewe hutakiwi tu kuitafsiri kwa hisia. Personal emotion, hisia binafsi peke yake hazitoshi kukufanya uelewe neno la Mungu. Hisia. Sasa kutafsiri kwa hisia. Sawa, asante Roho Mtakatifu. Kuna watu kwa mfano wahubiri wengi. Wahubiri, ukiona mfano umekutana nje, wahubiri wengi anaweza akaja akasisimua watu au akafundisha kwa misisimko. Sasa kwenye misisimko mle anachanganya, anaweza akachanganya hata maana ya vitu. Haleluya. Yaani kwa sababu ni misisimko ndio imejaa, wanaosikiliza wamesisimka na yeye mwenyewe kasisimka. Basi wote wanaishia kuchangamka, lakini mwisho wa siku ukimweka mtu pembeni baada ya msisimko, wamuulize hebu umeelewa nini? Abaki tu anasema hata hivyo bana ilikuwa ya moto hiyo. Baada ilikuwa ya moto. Da. Yule arudi tena. Yule arudi tena. Haleluya. Sasa wahubiri nao wengine waga wanaangalia. Mfano wahubiri ambao nao hawana kina. Sababu hata wahubiri wanatofautiana. Hana kina cha neno la Mungu au cha maarifa ya neno la Mungu. Huwa wanatumia mbinu hiyo. Kipiga anapiga maneno ambayo watu wanasimama hivi. Alafu anawacha kama dakika 10 imesimama. Unajua mtu akishasimama na amesisimka haelewi tena. Kwa hiyo kila ukipiga na mbegu anatoa, anaenda amen. Yaani Sasa wale ambao huwa ni wataalamu au wanaojua huwa wanakuambia fanyaje? Sit down. Hawezi endelea wakati na ni watu wamesimama, anambia fanyaje? Hebu kaa chini ndio niweze kufanyaje? Kwenda. Huyo anajua, lakini ambaye hajui ataenda tu na nyinyi mmesimama hivyo, kwa sababu humo anawachomekea na mengine ambayo hata umeona? Neno la Mungu inasema akikupiga nini? Wakimwaga ugali naona mwaga mboga, haleluya. Pindua meza, wewe unapindua kiti. Haleluya. Kwa hiyo Biblia haitafsiriwi au haieleweki kwa hisia tu peke yake. Hapa tunaongelea mtu anayetaka kujua nini la Mungu na kuliruhusu hilo neno lifanyeje, limuongoze maisha yake. Kwa hapa ufahamu unafanyaje? Unahitajika. Akili inahitajika. Namba 2, Biblia haipaswi kutafsiriwa kwa kudhania, cultural assumptions alone, kwa kutumia tu dhana za kimila, dhana za kimila na utamaduni, dhana za kimila, dhana sio zana, dhana, mitazamo ya kimila. Bwana asifiwe sana. Dhana za nini? Cultural assumption. Ni assumption ni dhana. Ngoja nitoe mfano wa watu hizi tafsiri za kidhani, za kudhania, za dhana za kitamaduni. Ehe, asante Roho Mtakatifu. Nampenda, kashanidondoshea hapa. Mfano mahusiano. Haleluya. Biblia inazungumza kwa habari ya mahusiano mfano ya mke na mume, si ndio? Biblia inazungumza kwa mahusiano mfano ya vijana. Amen. Sasa kwenye mila mfano za Waafrika na mila za Wazungu zinatofautiana kwenye mambo kadha wa kadha, si ndio? Amen. Mfano mahusiano kwa wazungu na mahusiano ya jamii kizungu na mahusiano ya jamii Kiafrika kuna tofauti, si ndio? Haleluya. Sasa kuna mambo yanaweza kuwa ni sawa sawa, ni sahihi kimila. Haleluya. Naeleweka? Lakini yasiwe sahihi kibiblia. Kwa tunapotafuta tafsiri, unapotaka kujua kutafsiri neno la Mungu, hutakiwi kutegemea au kutumia tu nini? Dhana za kimila peke yake. Haleluya. Mwanamke, mfano anasema mwanamke huwezi kumwambia mwanaume hivi na hivi na hivi, au mwanamke huwezi kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mwanaume huwezi kuwa hivi, huwezi nisikilize, mwanaume huwezi kufanya hivi na hivi, huwezi kuwa hivi na hivi na hivi. Sisi kwetu au kwenye nani yetu huwezi kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na unaweza kukuta labda ni madhabahuni hapo, labda ni mtumishi wa Mungu kabisa au ni askofu. Anatafsiri maarifa ya Mungu kwa kutumia nini? Kwa kutumia mila, aidha kabila. Na leo kuna vitu vinaendelea vingi mpaka watu wanashindwa kuelewa. Sasa hapa neno la Mungu ni mfano saizi kuna confusion inaendelea. Watu wanaibuka tu na misemo kwenye mitandao, anaibuka tu na msemo, ukiangalia msemo sio neno la Mungu, lakini ni dhana tu labda ya kabila fulani au jamii fulani tu. Sasa kwa sababu wako wengi wameipigia chapuo, imeenea, imeshaonekana sasa kama ndio nini, inataka kutumika kama ndio neno la Mungu. Sio kweli. Haleluya. Hii Biblia pia, ndani ya Biblia kuna tamaduni, kwa sababu Biblia ziliandikwa kwenye nyakati na kwenye jamii kadha wa kadha. Haleluya. Kwa kuna mambo ya tamaduni humu, kuna mambo ya mila. Na humu yameandikwa ili kutufundisha, sio ili tuige tukopi, ili tujifunze. Kwa ziko tamaduni mbovu. Haleluya. Mwanamke asivae nini? Kilemba, au akiingia kanisani avae kilemba, afunike uso wote, afunike kichwa, si ndio? Ni tamaduni, ni kitu kizuri kwenye tamaduni, kwenye mila, lakini unapo study lazima ujue kwamba hilo sio mawazo ya Mungu, yani sio ideology ya Mungu. Ni ideology ya watu, kwa sababu Mungu alikuja ili kurelate na watu, kurelate na kuhusiana na jamii. Amina. Kwa kuna mambo mengine Mungu ameyaruhusu ili kuconnect na jamii, ili yeye aconnect na jamii. Bwana asifiwe sana. The Bible should not be interpreted. Biblia haitakiwi kutafsiriwa kwa opinion za mtu tu mwenyewe, ile mtazamo wa mtu binafsi. Nimesema hivi au hii ni hivi. Haleluya. Ili andiko ni hivi. Sasa mimi naona hivi, lakini sio kwamba kuna watu wanasimama kana kwamba wao ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kuna watu kwenye hii Ukristo na hizi huduma, kuna watu kabisa yani ni kweli wanafanya vizuri maeneo fulani fulani, lakini bado neno la Mungu tafsiri yake na uelewa wake ni mpana. Hauwezi kufungwa kwa mtazamo na maoni ya mtu mmoja. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo hakuna tafsiri moja au hakuna nani ya mtu mmoja ambayo inatosheleza kuelezea maana kamili au tafsiri sahihi ya neno la nani? La Mungu. Biblia inasema hata ufunuo tunapewa ufunuo kwa nini? Kwa sehemu, kwa kufaidiana. Amen. Biblia inasema tunajua kwa sehemu. Anasema yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu. Yale ambayo hayajafunuliwa ni kwa ajili ya Mungu na malaika zake. Bwana asifiwe sana. So unapojifunza neno la Mungu usijifunge kwenye tafsiri yako peke yako, kile unachokijua mwenyewe peke yako. Hapana. Amen. Neno la Mungu linapaswa litafsiri neno la Mungu. The word must interpret the word. Neno linapaswa litafsiri neno. Ndio maana watu tunasema ili upate uelewa wa neno la Mungu wakati unajifunza, tafuta neno au andiko zaidi ya moja linaloelezea kitu fulani, alafu uanze kuyachunguza na kujifunza hayo ili upate uelewa mpana wa hicho unachotaka Mungu akueleweshe. Siku zote jitahidi neno lifafanue neno, andiko lisapotiwe na nini? Na andiko. Sio mawazo ndiyo ya tafsiri neno. Hapana. Yani jitahidi. The word must interpret the word. Timotheo wa pili sura, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Sasa hapa hata wale mnaokuwa mnafundisha, hakikisha una maandiko, usitoe tu kamoja, ndio mawili matatu, maana kwa sababu ndio zile Biblia zina reference zile. Amina. Unapojifunza mstari fulani, tafutani zile Biblia kama hizi ambazo pembeni unaona kuna maneno madogo madogo madogo. Maana yake kila mstari nishafundisha una maandiko mengine yanayoeleza hicho kitu ambacho kimetajwa kwenye mstari. Kwa hiyo ukijifunza kwa staili hiyo, maana yake utapata mawazo mapana sana ya Mungu juu ya hicho kitu hapo. Sababu haya maandiko yote yanaeleza hicho huo mstari hapo. Neno litafsiri neno. Haleluya. Timotheo wa pili sura, mfano hapa nasoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Ngoja tuende kwenye mfano kabisa. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Timotheo wa pili 2 Timothy chapter 2 verse 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Study, sasa Kiingereza anasema hivi, study and do your best to present yourself to God approved. Jifunze na ufanye kila linalowezekana. Ujionyeshe umekubaliwa, mtendakazi. Anasema a workman tested by trial, aliyethibitishwa baada ya kujaribiwa, who has no reason to be ashamed, ambaye hana sababu yoyote ya kutayarika, accurately handling and skillfully teaching the word of truth, ambaye akilifafanua kwa uhalali na kwa usahihi neno la Mungu. Jitahidi, manake study. Sasa ili uwe hivyo, manake lazima ustadi, ujifunze. Amen. Ndio ile anasema jitahidi kujionyesha kuwa umefanyaje? Umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Mwanafunzi anatafuta kutumia, yani maana yake mfano unataka kuongelea jambo fulani, unataka kuongelea uponyaji, si ndio? Maana yake kutumia kwa halali, maana yake tafuta maandiko yanayozungumza nini? Uponyaji. So uponyaji, unataka kufundisha uponyaji alafu unaweka maandiko yanayohusu kubarikiwa au kutajirika. Haleluya. Yaani maandiko unayosoma yanaelezea kutajirika, lakini somo unalofundisha ni nini? Au unachojifunza ni uponyaji. Maandiko unayosoma na kutafakari ni jinsi labda ya kuwa tajiri. Hapana, yaani kuna matumizi halali. Au wengine anachomekea tu andiko ambalo halimaanishi. Jionyeshe. Ili neno la Mungu likubadilishe, ni lazima ujitahidi kulitumia kwa uhalali. Haleluya. Kulitumia kwa uhalali, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mfano, nataka nitoe mfano hiyo hiyo Timotheo sura ya pili mstari wa 15. Kuna andiko pembeni wenye Biblia. Sasa wengine wote hamna Biblia hapa. Ukiangalia pembeni pale kuna Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Anaongelea hivyo hivyo andiko, yani mfano hiyo Timotheo wa pili 2:15. Unaweza ukapata tena kinachoongea kama hicho kwenye Timotheo pembeni kule, kwanza kwenye Biblia pembeni kule kuna maandiko madogo madogo kule. Umeona? Kuna Timotheo sura ya 4 mstari 6, Timotheo sura ya 4 mstari wa 6, si ndio? Hebu tuitafute hiyo. Timotheo wa kwanza 4:6, au ngoja fungua Luka 12 mstari wa 42. Naona hiyo ndio iko straight hapo. Luka 12:42. Luka 12:42. Luka 12:42. Bwana akasema, Luka 12:42. Anasema Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, Ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho na kwa wakati wake? Hapa naongelea wakili mwaminifu. Ina maana pale juu kwenye hiyo Timotheo sura ya 2 mstari wa 15 kuna swala la kulitumia neno la Mungu kwa uhalali, si ndio? Maana unakuwa wakili mwaminifu kwa neno la Mungu. Umeona? Sasa leo watu wanakunja maandiko tu ili kunufaika, anapindisha, yani anataka kile ambacho anakitaka yeye. Kwa Biblia iseme hicho. Kwa hiyo anatafuta maandiko anayakunja yakubaliane na anachowaza yeye. Unakuta wengi hawaelewi neno la Mungu kwa sababu hawaliruhusu neno la Mungu liwabadilishe, ila wao wanataka neno la Mungu likubaliane na kile ambacho wao wanawaza. Hilo sio fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Learn biblical interpretation correct. Tunasema jifunze tafsiri ya Biblia kwa usahihi. Amen. Hatua ya kwanza katika kuelewa tafsiri ya Biblia kwa usahihi. Hatua ya kwanza, how do you do this? Namba moja, understand the context. Namba moja, elewa maudhui. Context. Ule context ni ujumbe au dhima, eh? And context, elewa, understand the context. Elewa ujumbe au dhima iliyo ndani ya hiyo passage, hiyo sura au huo mstari au hiyo sura, eh. Context Kiingereza au ujumbe. Nini kinamaanishwa? Nini kinamaanishwa? Sasa kwenye kuelewa context pale kuna maswali kama matatu ya kujiuliza, manne. Nani aliandika hii? Lazima ujiulize mwandishi ni nani. Unapoanza kusoma mfano kwa mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, sijui nani na nini. Kwanza mwandishi ni nani? Amen. Nani ni mwandishi? Who wrote it? Number 2, to whom? Alikuwa anamwandikia nani? Sikia Wakorinto. Nani aliandika Wakorinto? Hizi ndizo hatua za kutaka kutafsiri na kuelewa neno la Mungu kwa usahihi. Bwana asifiwe sana. Practical step, understand the context. Elewa maudhui. Na kwenye kuelewa maudhui, swali la kwanza, nani mwandishi? Mwandishi ni nani? Namba 2, alikuwa anamwandikia nani? Namba 3, kwa nini aliandika hicho alichoandika? Why was it written? Kwa nini kiliandikwa? Kwa nini mfano Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliye waloga? Mlianza katika roho, vipi sasa mnamaliza katika mwili? Mfano unasoma hiyo sasa, ili upate kuelewa tafsiri sahihi hapo, lazima ujue nani aliandika hiyo Wagalatia. Unasema ni Paul. Alimwandikia nani? Waliandikiwa Wagalatia. Hao Wagalatia watu gani? Ilikuwa ni kanisa, si ndio? Kanisa la Galatia ulikuwa ni mji, si ndio? Mji unaitwa ni kama Korinto. Korinto ni mji. Efeso ni mji. Hiyo yote ni miji, iko huko Uturuki na huko Ugiriki, ipo mpaka leo. Amina. Kwa nini aliwaandikia kwamba nyinyi Wagalatia nani kawaloga? Manake hapo unatakiwa kujua kwa nini aliwaambia malogo. Ina maana hawa watu walipokea Injili, ikawafanya wa kiroho. Amina. Kina Paulo alipita wanafungua makanisa haya. Paulo alipita akafungua makanisa haya Galatia, na ndio maana nyaraka zote alikuwa anaziandika yeye kama mlezi wa. Akienda Yerusalemu baadaye anaandika nyaraka anatuma. Miaka ya nyuma hakukuwa na simu message, una barua ndo zinaenda waraka. Haleluya. Hizo nyaraka zinakusanywa ndio inatengenezwa nini? Biblia. Kuimarisha makanisa. Kwa kulikuwa na tabia zinaibuka. Mfano kanisa la Galatia walianza kuruhusu mambo ya mwilini, uchawi, ushirikina, matumizi mabaya ya wakawa na mahusiano yasiyofaa, amen, ndani ya kanisa, ndani ya makanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wakaacha Neno la Mungu ambalo walilipokea kwa neema, wokovu walipokea kwa neema, wakarudi tena kuanza kufanya sheria, Torati, kwamba lazima labda utailiwe, uoshe miguu, wakaanza kuchanganya zile rituals, vitu ambavyo tayari walikuwa wameviacha. Wakaanza tena wakati wamepokea wokovu, lakini bado pia wanafanya na sheria, wanafuata na sheria. Ndio Paulo anawaambia nani amewaloga. You are mixing up. Mlianza katika roho, mbona mnamaliza kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Hapo unaelewa why was it written. Hapo unajua kwa nini Paulo aliwaandikia alivyoandika, kwa nini aliandika alichoandika. Wangapi wanaelewa anachozungumza? Na swali la mwisho unajiuliza, what problem was addressed? Je, alikuwa anakusudia kutatua tatizo gani mpaka akaandika alichoandika? Halo, alikuwa anakusudia kutatua changamoto gani? Mfano, understanding that Paul's letters addressed little churches with little challenge. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba barua za Paulo mfano ziliandikwa kwenye makanisa ili kuondoa changamoto halisi zilizokuwa kwenye makanisa. Hizi nyaraka zote za Paulo tunazosoma kwenye Biblia hizi zote zilikuwa zinaandikwa kwenye nini? Kwenye makanisa. Paulo alikuwa anayaandikia nini? Makanisa. Ili kufanyaje? Kukabili changamoto mbalimbali zilizokuwa zinayakabili makanisa. Kwa hiyo lazima unapokuwa una study hiyo unapaswa uone unaelewa. Mfano wa kwanza. Lazima uno. Itakusaidia sana katika kufanyaje? Kuelewa. Bwana asifiwe sana. Mfano wa pili, understanding Old Testament promise with the historical setting. Uelewe, unapaswa ufahamu ahadi zote za Agano la Kale pamoja na historia yake. Mfano wa tatu, elewa mifano ya Yesu. Ili uelewe mifano ya Yesu alikuwa anaitoa, lazima ujifunze mila za wakati ule, mila za jamii zile. Ili kumuelewa mfano Yesu, ile mifano aliyokuwa anaitoa, lazima uelewe mila na tamaduni za wakati ule. Kuna watu wanatafsiri Biblia kana kwamba ni imeandikwa Mbeya au imeandikwa Dar es Salaam. Kumbe Biblia iliandikwa katika jamii za Wayahudi, amen, Wayunani, Kigiriki, tamaduni zile. Kwa ni vizuri kujua. Hata mfano unavyoona watu wanajifunga ule ushungi, ile wanawake wanajifunga hivi, funika hivyo na nani hizi, kuziba wanabakiza macho. Hizo ni nani, ni tamaduni za wapi? Za hizo Asia, Arabuni kule. Lakini pia kuna historia yake. Haleluya. Hali ya kule jangwani, kwanza ni jangwa, ni kavu, kuna upepo mkali. Bwana asifiwe sana. Lakini kingine kulikuwa na wadudu fulani, kama nasema ni kama small insects ambao wanakuwa wanatafuta kuingia, yani usipojifunika wanataka kuingia masikioni, wanataka kuingia wapi, walikuwa kule, sijui kama leo bado wapo, lakini it's something, kuna sababu za kimazingira, haleluya, zilizopelekea pia ikawa inabidi wa mama pia wanafanyaje, they cover everything, wanafunika uso kwa ajili pia ya sababu za kimazingira, mbali tu za kiroho. Amina. Kwa hiyo nini nataka kusema ni katika kuelewa neno la Mungu, muktadha wa neno la Mungu, ni lazima pia kujua mila ya mazingira yale ambapo Biblia ilikuwa imeandikiwa au inasemea yale maeneo ambayo maandiko yanazungumza. Ukisikia wanasema Samaria, mwanamke Msamaria, ile habari ya mwanamke Msamaria na Yesu wapi? Kisimani, mfano. Haleluya. Kwa nini ilikuwa ni issue? Ilikuwa ni issue imeandikwa pale kwa sababu Samaria na Uyahudi walikuwa hawafanyeje? Hawachangamani. Kwa sababu Wayahudi Waliwatreat wa Samaria kama wapagani au wenye dhambi. Uyahudi ndio ilikuwa taifa linalowakilisha utakatifu. Amina. Ndio maana inaitwa taifa takatifu. Mengine yote yalikuwa yanaitwa mataifa wa mataifa. Mshasikia nasema wa mataifa. Lakini kingine kuna mila pale zinaingia. Kulikuwa na mida maalum ambapo wanawake wanakwenda kuchota maji, si ndio? Na mida ile hakuna mwanaume anapaswa kuwepo pale. Lakini Yesu anavunja ile mila kwa sababu kuna kitu anakuja kufanya. Anapokuja kuna mila anakuja kuziondoa. Anasema sikuja kutangua torati bali nilikuja kutimiliza. Kwa anakuja kinyume ni kama anapingana na zile mila, lakini kumbe anakuja kufanyaje? Kukamilisha. Kwa maana mwanamke Msamaria anatokea pale, inakuwa ni issue. Yesu anamwambia naomba, anasema naomba nipe maji. Huyu mwanamke anasema nikupeje maji? Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Na unaelewa sisi Wayahudi na Wasamaria hatufanyaje? Hatuna machangamano. Lakini mbali wewe ni mwanamume, mimi ni mwanamke. Nakupaje maji? Okay? Lakini pia sina hata kifaa, anasema sina kifaa cha kuchotea pale. Yesu anasema ungejua ambaye anakwambia, wewe ndio ungemwomba yeye akupe maji. Umeona? Story inaendelea pale. Nini ninachotaka kusema? Unaposoma hivyo unapaswa unapotafuta to interpret correct, tunaongelea kanuni ya kutafsiri kwa usahihi neno la nani? La Mungu. Lazima uelewe pia mazingira, uelewe mila zilizokuwepo pale zilizokuwa zina guide wakati mwandishi anafanyaje, nyakati zile mwandishi anafanyaje, andika Biblia. Sio ngapi wanaelewa kitu anachofanya. Hii ni shule kabisa, mpigie Yesu makofi. This is a school. Ndio maana inaitwa kozi. Mwambie jirani yako ndio maana inaitwa darasa kozi. Soma ubiri haya. Sasa wale ambao muandiki mmekuja tu na nani, najua Stella una daftari? Mama Agi una daftari? Oh, missionary hapo. Hatari. Mama yule mama nani ile Jada? Nani? Mama Jada ni analo. Haleluya. Wangapi wanapata faida? Unapanuka. Wanafunzi wa nani? Haleluya. Namba 3. Kwa hiyo ya pili, namba 3. Kwa hiyo ile ya kuelewa dhana, understand the context imeielewa eh? Nani aliandika? Alimwandikia nani? Kwa nini aliandika? Alitaka kutatua changamoto gani iliyokuwepo? Amen. Ya pili, ili utafsiri maandiko kwa usahihi. Hatua ya pili, linganisha andiko na andiko. Compare scripture with scripture. Linganisha andiko na andiko. Ndio maana ukisikia hata wakati mwingine unahubiri, naweza kusema Yohana 1:1 hapo mwanzo, mfano Mwanzo 1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nalo giza lilikuwa limeifunika dunia, naye Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hapa anaongelea mwanzo. Andiko lingine linaongelea mwanzo ni Yohana 1:1, Si ndio? Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Umeona? Mwanzo zote ni mwanzo, si ndio? Sasa unapotaka kustudy kuhusu mwanzo, unapotaka kustudy uumbaji, na yako maandiko mengine pia kwenye Zaburi na wapi wapi ambayo yanaelezea mwanzo na uumbaji na nini, hata kama sio moja kwa moja, lakini yanaelezea ile dhana kuu. Unapotaka kuelewa dhima fulani kwenye Biblia au kwenye neno la Mungu, lazima ujifunze kulinganisha maandiko, andiko na andiko, ili uestablish, ndio utengeneze maana iliyojitosheleza. Pokea neema katika jina la Yesu. Huwezi kuja tu na kaandiko kamoja tu ndio umekumaliza. Watu wanajua kaandiko kamoja anajenga somo zima. Huwezi jenga somo zima kwenye kaandiko kamoja. Hallelujah. Compare scripture to scripture. Andiko na andiko. Na hapo ndio utaanza kuona, ndio utaanza kukua, ndio utaanza kusikia. Utaanza kuwa na vina katika maarifa ya Mungu. Kwa sababu kuna ambacho kwenye andiko hili hakipo, Mungu atakuonyesha kwa kina zaidi kwenye andiko lingine linalofanana na hili. Haleluya.
No single verse should become the entire foundation of doctrine. Asante. Hakuna mstari mmoja unaostahili kuwa ndo msingi wa fundisho zima. Hakuna mstari mmoja ambao unastahili kuwa ndio yani ndio msingi wa fundisho zima, yani doctrine imejengwa tu kwenye mstari mmoja. Hapana. Ukiona mahali mstari mmoja ndio umejenga, kuna watu huduma nzima imejengwa mstari mmoja tu ndio fundisho lote, mstari hapana. Hapa au kata wa nini? Wa neno la Mungu kwa huyo muhusika aliyejenga hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Mfano, studying prosperity through both generosity and responsibility. Mfano, unapojifunza mafanikio, jifunze kwa kuangalia maandiko yanayohusiana na wajibu, haleluya, pamoja na ukarimu. Amen. Na maana utasoma maandiko yanayohusiana na ukarimu na mahusiano yanayohusika na wajibu. Ni sawa na yale unataka kujifunza kuhusu baraka, si ndio? Huwezi kusoma tu maandiko yanayohusu kile unachopokea, lakini pia ili uwe na maarifa sahihi lazima uangalie pia na maandiko yanayosema kile unachopaswa kufanya. Hapo ndipo unapata interpretation, unapata maana sahihi. Haleluya. Studying prosperity through both generosity. Na mfano wa pili, studying leadership through both authority and servant heartedness. Mfano, unajifunza uongozi. Ukitaka kujifunza uongozi, angalia maandiko yote yale yanayokupa mamlaka, nimepewa mamlaka, sijui nini, lakini pia yaende na yale ambayo yanakuonyesha utumishi, servanthood. Amina. Mtumishi anayetumikia ndiye pia anakuwa na mamlaka pia. Mfano wa tatu, studying spiritual. Unataka kujifunza vita vya kiroho. Kwa lazima ujifunze vita vya kiroho kupitia maandiko yote yanayokuonyesha kwamba umekwisha shinda, yanayokupa ushindi. Haleluya. Lakini pia usichukue tu yanayokupa ushindi, lazima uangalie na yale unaupataje huo ushindi, yanayokufanya pia usubmit kwa Mungu. Unyenyekee kwa Mungu, si ndio? Hatua ya tatu, wangapi wameelewa hapo? Hiyo umeelewa? Compare andiko kwa andiko, si ndio? Linganisha andiko moja mbili. Na Biblia inasema kwa vinywa vya watu watatu jambo linathibitika. Hatua ya tatu, step 3 inasema okay, seek the original meaning before personal application. Kabla haujatafuta kuweka tafsiri zako, tafuta kwanza tafsiri ya asili. Tafsiri ya asili, tafuta tafsiri ya asili ya maandiko. Tafuta tafsiri ya asili kabla haujaweka namna gani utaitumia hilo andiko. Tafuta kwanza kwa asili lina maana gani. Kwa cha kwanza jiulize, hii lilikuwaga na maana gani? Mwandishi, hili neno lilikuwa na maana gani? Ndio maana hapo tunaona nawaambia Kigiriki ilikuwa na maana hii, sijui Kiebrania, yani maana yake tunaenda kwenye tafsiri ya asili. Alafu ndio tuje sasa kwenye leo, kwenye nani yetu sasa. Leo naweza nikalitumiaje? Mfano, kabla hujatumia ushindi wa Daudi dhidi ya Goliath, elewa imani aliyokuwa nayo kwa Mungu. Before applying David's victory over Goliath, understand his faith in God. Amen. Maisha yake alipokuwa msituni kule. Amen. Kwa kabla huja apply, elewa maana yake. Mfano wa pili, before applying Joseph's success, kabla hujataka mafanikio ya Yusufu kuya-apply kama kwenye maisha yako. Before applying Joseph's success, kabla ya kuyafanyia kazi mafanikio ya Yusufu, elewa tabia yake wakati akiwa gerezani, wakati akiwa nyumbani mwa Potifa, study kote kule. Ili ujue sasa, ili na wewe upate mafanikio kama Yusufu aliyokuwa nayo, na wewe unapaswa kuwa vipi. Kwa hiyo utamstudy Yusufu alipokuwa gerezani, alipokuwa ametupwa na ndugu zake, baadaye akauzwa. Amen.
Baadaye akajikuta yuko gerezani, baadaye akajikuta yuko nyumbani kwa nani? Kwa Potifa. Angalia. Kwa hiyo unamstudy yule, alafu sasa unasema okay, kama na mimi nataka kuinuliwa kama Yusufu, ina maana ni lazima niwe tayari kupitia au kubehave au kuwa na mwenendo ambao alikuwa nao nani? Yusufu, kwenye nyakati zote ambazo Yusufu nani? Amen. Yusufu alikuwa ni integrity, alikuwa ana hofu ya Mungu. Amen. Lakini pia Yusufu alikuwa anatumia vipawa na karama ambavyo Mungu amempa. Lakini alilinda utakatifu, alilinda usafi. Alikimbia uovu. Ulimfuata. Kuna uovu unaokufuata. Mwambie jirani yako kuna uovu unaokufuata. Unajua jaribu, kuna jaribu linalokufuata na jaribu unalolifuata wewe, si ndio? Ushafuata jaribu wewe kulifuata. Ha? Hujawahi fuata jaribu? Mpaka ukasema sijui hata nani aliniruhusu, aliniambia nitoke. Yaani sijui nilikuwa nimekaa zangu mwenyewe nyumbani, sijui hata nani aliniambia nitoke nije huku. Saizi haya yote yasingenikuta. Hapo mambo yameshakuwa. Yaani moyo wangu ulikuwa mzito kabisa hata kutoka kuja huku. Hebu angalia sasa. Umelifuata jaribu. Ndio Biblia inasema kesheni mfanyeje? Mkiomba, msije mkafanyaje? Mkaingia. Maombi ya mkesha yanakusaidia wewe kutofanyaje? Kutoyavagaa. Halo. Sasa Yusufu majaribu yalimfanyaje? Yalimfuata. Kwa hiyo kuna yote, kuna mwingine anashinda anashinda vizuri, hawezi kwenda. Sababu kuna maandiko yanasema mojawapo miguu iliyobarikiwa ni ile ambayo si miepesi kukimbilia kwenye nini? Kwenye uovu. Kwa hiyo unaweza kuwa hiyo sio shida kabisa. Sema kwenye Waefeso 6:10-12 anasema ile vaeni silaha zote za Mungu pate kushindana siku ya uovu, lakini chapeo wokovu, ngao ya imani, dirii ya haki kifuani. Baadaye anasema na miguu tuipatayo kwa miguu ya utayari tupatayo kwa ajili ya nini? Ya Injili, si ndio? Miguu. Hapo sasa umevaa, kwa hiyo miguu haina spidi kukimbilia kwenye majaribu. Sasa kuna yale yanakukuta kanisani au yanakukuta chumbani kupitia teknolojia, kupitia masimu na nini. Hayo sasa. Haleluya. Hapa wanacheka. Gusa hapo. Nini ninachotaka kusema kwamba kabla haujataka kuapply mafanikio ya mtu yote kwenye Biblia, haleluya, angalia pia alifanya nini na alipitia nini, nini kilimfanya awe hivyo alivyo, ili uelewe. Bwana asifiwe sana. Kama Yusufu, pokea, utakuwa waziri mkuu. Huyu alikuwa kutoka, Mungu anaweza kukuinua akakutoa kwenye kuwa mfungwa gerezani na kuwa waziri mkuu. Haleluya, amepokea kuwa mtumwa kwa nani? Kuwa waziri mkuu. Amen. Sasa ukishamaliza hapo, usiishie tu hapo, kwa sababu angalia huyu mpaka awe kuwa waziri mkuu hakutamkiwa tu. Kuna tabia aliionyesha, kuna mwenendo aliuonyesha, kuna majaribu alishinda. Haleluya. Kwa unapokuwa unafundisha au unataka kuelewa, lazima yote ufanyeje hayo? Ujifunze na uyaangalie kwa macho kodokodo. Piga Yesu makofi. Unaangalia yote, sio unaangalia unayotaka tu wewe kupata. Watu wengi makanisani anataka tu ile ahadi, na usiposema ahadi hizo wanachukiaga kweli. Ndio maana saizi watu wanapenda tu kutabiriwa. Yaani ukienda kama wakija hapa, hey, siku hata ibada ya kutabiria ipo, yaani watasema hii kanisa mna kazi kwa kweli. Mtaonekana sababu sema tupokea sijui nani. Unafikiri kupokea, sababu ingekuwa ni kupokea kirahisi, hao wote waliojaa kwenye viwanja saizi tungekuwa hatuna mahali pa kupita na magari yao. Yaani maana wameshakabidhiwa miaka mingi tu kila barabara. Unatakiwa neno la Mungu liwe nini? Balanced. Kuangalie kote. Haleluya. Mfano wa tatu. Unataka kuapply Daniel, you want to apply Daniel's influence. Unataka kuwa na ushawishi kama aliyokuwa nao Danieli amekule Babeli, si ndio? Vijana watatu Daniel, Meshaki na nani? Na Abednego walikuwa na ushawishi katika nchi. Ushawishi katika nchi. Mfano sisi tunataka kijana hapa kanisani tuwe na vijana au mabinti wenye ushawishi katika nchi.
Kama kina Daniel, unasoma Biblia hapo unaona habari za Daniel, Meshach na Abednego. Amen. Wanaletwa mbele za mfalme. Ni vijana wenye wako wise, ni vijana wenye hekima. Mfalme mpaka anataka awe nao kwenye closet yake, kwenye dining, ale nao kwenye buffet, meza yake ile ya utawala kulingana na walivyo. Lakini wanaelewa kwamba no, vyakula vya mfalme vina unajisi. Kwa sababu wafalme wa zamani, ufalme huu tunaoita ufalme wa wanadamu ulikuwaga una mix kila kitu. Yaani wafalme wale wa kale ukisoma, sio vyote vimeandikwa, kuna vitabu vimeandikwa habari za wafalme. Ukisoma vitabu vya wafalme kwenye Biblia vinasema habari zake zimeandikwa. Yaani kuna vitabu vingine ambavyo vimeandika maisha ya wafalme kwa kina, ambapo kwenye Biblia hii havipo. Sasa kwa watu wanao study kutaka kujua mambo huwa wana vitabu hivyo vitabu. Ni sasa Biblia ina vitabu 66, lakini kulikuwa na vitabu vingi tu. Hizi 66 ni waliotengeneza Biblia hii sio kuiandika, kuicomprise. Kwa sababu Biblia iliandikwa na wanadamu kwa uvuvio wa Roho Takatifu, lakini ilipita kwenye mikono sasa kutoka kwa waandishi mpaka kuja kwenye vizazi. Wakaja Warumi ndio waliokuja kucompile Biblia. Kwa kuna Warumi walikaa kipindi kile, Rumi ndio iliwahi kutawala dunia. Amen. Roman. Ndio maana Roman ni dola zaidi kuliko church. It's more of a, ni dola zaidi. Hallelujah. Wao ndio walichagua vitabu vya kuweka na vitabu vya kuondoa. Na Biblia ya Warumi, ya Waroma ina vitabu, hii ina vitabu 66, ya Waroma ina vingapi? Wanaeleta mpaka kuna Makabayo, kuna Biblia yao ina vitabu vingi zaidi. Kwa sababu kuna vingine wao wameviingiza kwa sababu ya interest za dini yao. Amina. Nini ninachotaka kusema? Kwamba wafalme walikuwa na maisha wana mix kiroho, yani kiroho ilikuwa kiroho kweli kwa namna zote. Walikuwa wana contact spirit wa Mungu, lakini pia na spirit zingine walikuwa wana contact. Haleluya. Wafalme wa kale walikuwa hivyo. Hawa kina Suleiman nao wasoma hao. Ukisoma hizo documentaries ambazo haziko huko zinaeleza kwa kina. Sasa hawa vijana kina Daniel ambao wao walikuwa wacha Mungu waligoma. Kuna baadhi hata mfalme alipotoa ofa kwenda kula nao waligoma, kwa sababu vyakula vya wafalme pia vilikuwa vinatumika mle mle pia kufanya initiation, kwa initiate watu katika maspirit ambayo yalikuwa yanawawezesha kwenye maeneo kadha wa kadha ya utawala na uongozi. Wakasema hapana, tutajinajisi sisi hatuli. Kwa hiyo waligoma baadhi ya favor, sema favor, walizikataa. Umeona? Lakini cha pili Biblia inatuambia wali maintain maisha ya maombi. Ilikatazwa kuomba nchi nzima, lakini wao walisema we can't live without prayer, lazima tuombe. Amina. Ukisoma Daniel akageuka kila akawa anaomba mara tatu kwa siku. Yaani wao waliendeleza maisha ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo baadaye Mungu akawapa influence. Unaona mpaka wakaja kushikwa wanatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Amen. Mbele ya mfalme na watu wote wanataka ku prove kama kweli hao Mungu wao anaweza, na baadaye Mungu anawatetea kwenye tundu la simba. Matokeo yake wanainuliwa na wanakuwa sasa na ushawishi mkubwa mpaka Mungu wao anakuwa sasa ndo Mungu wa mfalme. Mfalme anasema nataka kumwabudu Mungu tangu leo. Inatangazwa kwenye nchi kwamba tangu leo Mungu hawa vijana ndio atakuwa Mungu wa hili taifa. Wamefika kwenye kiwango cha juu cha ushawishi katika nchi. Unasoma sasa Biblia yako kwenye Danieli, wewe hapo huko unasoma. Haleluya. Sasa Baba, naomba na mimi unifanye niwe maarufu kama Danieli. Sasa cha kukukumbusha kwamba rudi pia kwenye nini? Story yao ili uelewe. Amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Umeelewa? Hiyo ilikuwa ni hatua ya pili katika kufanyaje? Lazima tuende tunajikumbushana maana hii ni kozi. Katika kufanyaje kwa mujibu wa somo la leo, hatua ya pili katika kujifunza neno la Mungu ili likubadilishe na sio tu kuwa na taarifa. Hii ni hatua ya pili. Kwa hiyo kila Action hii ni action ya pili, na kila action ina hatua 5. Amen. Amen. Kwa hatua ya pili ambayo inaelezea tafuta tafsiri ya Biblia kwa usahihi, tafsiri Biblia kwa usahihi, ambapo hatua zake 5 ndio hizo. Elewa context, maudhui, linganisha andiko na andiko, usiishie andiko moja tu ukatengeneza somo, tafuta maandiko mengine. Amen. Hatua ya tatu kasema tafuta tafsiri ya asili kabla ya kuapply. Ndio hii nilikuwa naelezea hapa. Angalia watu walifanya nini kabla ya kupata matokeo waliyopata. Step number 3, ya tatu, memorize and internalize scripture. Kumbuka, memorize, kalili. Kalili na internalize na ulitafakari na andiko, yani uliponde. Kalili na uanze to internalize, manake uliponde kwa kutaka kulielewa ndani ya moyo. Kalili na utafute kulielewa andiko unalokuwa unalisoma. Kwanza ulikalili, memorize, kalili, uwe na maandiko unakalili. Alafu ukishakalili anza kutaka kulielewa. Memorize and internalize scripture. Lisiishie tu kwenye akili baada ya kuikalili. Tafuta kufanyaje? Kuliingiza ndani. Nilisema jana, andiko unaliweka kwenye akili, baadaye kwa kulitafakari na kutaka kuelewa maana yake ndio kuponda, ndiko kuinternalize, baadaye linaingia ndani, sio kama andiko sasa, inaingia ndani ya moyo kama neno la Mungu. Ambapo likiwa ndani ya moyo ndio linaweza sasa likakuongoza na ndio linaweza likakusaidia. Andiko kama andiko tu haliwezi kukusaidia, linakupa taarifa, lakini ukiliinternalize kwa kulitafakari na kutaka kulielewa ndio linaingia ndani ya moyo sasa kama neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Wayahudi, wanafunzi wa Kiyahudi walikuwa wanakalili sehemu kubwa ya maandiko. They memorized, the ancient Jewish disciples memorized large portions of scripture. Sehemu kubwa ya maandiko walikuwa wanakalili. Na ngoja nikwambie, wewe unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hii ni nidhamu ya muhimu sana. Nidhamu ya muhimu sana. Kama hapa niliona vijana kipindi fulani walikuwa wanafanya kila Jumapili, sijui wameishia wapi. Wanapita wanasema maandiko fulani. Ni nidhamu muhimu sana. Adui aliipiga na najua kwa nini aliipiga. Vitu kama hivyo waga acheki navyo. Hivyo hawa. Wengine ataviacha muendelee navyo, lakini hivyo maana anajua mkiendelea hivyo, ukiendelea hivyo kuna silaha zinaingia wapi? Ndani yako ambazo zitakuja kumpiga. Amin. Wayahudi, wanafunzi wa Kiyahudi walikuwa wanakalili sehemu kubwa ya maandiko. Nishawahi kuona kijana mmoja, nafikiri alikuwa kwenye kanisa fulani, nafikiri alikalili karibu asilimia 70 ya Agano Jipya. Kuanzia kitabu cha Yohana zote nyaraka alikuwa anasoma kwa kichwa. Akasema yes. Sasa Mungu amsaidie aweze pia kuzitafakari zije, huyo mtu atakuwa ni hatari. Asiishie tu kukalili pale. Zikibatika zikazama ndani ya moyo ni hatari. Ukikuta anaomba huyo ni hatari. Amina. Sababu neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni maji. Haleluya. Lina kila kitu. Pokea neema ya kukalili na kuinternet. Kwa hiyo lazima kukalili, kwanza kukalili, kumemorize scripture. Na wakati kitakachokusaidia wewe hata wakati una changamoto ni lile neno lililo karibu. Nasema lile neno lililo karibu ndio lina msaada kipindi hicho kuliko lililo mbali. Linakutoka nini? Nilikuwa nasema hapa ukibanwa hapa nini inatoka? Mama yangu, mama yako sasa, mama yako kipindi hicho mama yako anakuja. Kwa litoke neno. Yesu. Neno la Mungu limesema. Liko moyoni. Sio tena unasema vitu ambavyo hata kwenye Biblia havipo tu, ni mitazamo yako tu, ndio hali inazidi kuwa tete. Sababu watu wakishaga banwa, yani unatokwa tu na maneno, utaona sasa kilichojaa ndani ya moyo. Nataka umfinye mtu ujue kajaza nini ndani ya moyo. Wewe Muuzi tu kwanza hivi. Sikia tu. Atageuka akamwambia, basi yako tu nimeokoka. Wewe umeokoka sasa toa ulicho nacho. Jaza neno la Mungu. Haleluya. Lijae moyoni mwako, lakini unaanza kwa kufanya kwa kukariri. Ni powerful. Amen. Hata unapokuwa unaomba neno lako linasema. Kwa sababu adui anashindwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Imeandikwa. Imeandikwa. Ina nguvu. Unanisikia? Mwambie jirani yako imeandikwa ina nguvu. Haleluya. Inapotoka kwenye kinywa cha mwana wa Mungu. Hawa wanafunzi wa Kiyahudi, they understood that what is stored in the heart influences life. Walitambua kwamba neno la Mungu lililowekwa ndani ya moyo wa mtu ndilo linaloendesha maisha yao. Ndilo lenye nguvu ya kuinfluence maisha ya mtu. Neno la Mungu ambalo liko ndani ya moyo wako ndilo linaloendesha maisha yako, ndilo linaamua kiwango hata cha Mungu kwenye maisha yako. Pokea neema kuliweka neno la Mungu moyoni mwako. Daudi akasema nimeliweka lijae. Unaanza kwa kumemorize. Lazima lipite kwenye akili. Ulitafakari, afu ndo likae moyoni. Likikaa moyoni humo limesha settle, humo aliondoki. Haleluya. Haleluya. Mwanafunzi aliyebeba neno la Mungu ndani yake, unapaswa abebe neno la Mungu ndani yake kabla hajalitoa nje. Huwezi ukatoa nje kama ndani halipo. Huwezi ukatoa usichokuwa nacho. Amen. Andiko soma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Amen. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16 anasemaje? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Likae kwa wingi wapi? Sio kwenye Biblia, sio kwenye daftari. Haleluya. Pokea neema kuweka neno la Kristo ndani yako kwa wingi. Mwambie jirani yako kwa wingi. Mshike mwambie mpendo, kwa wingi. Sio mistari miwili tu. Watu wengi hapa hawana hata mistari mitatu. Uinue hata mtu yote mwambie hebu taja mistari mitatu inayokugusa Biblia kwa kichwa ambayo unaweza kuitaja kwa kichwa. Hawana. Akitaja atataja vitu anavyovijua yeye, hata ukienda kuviangalia havijaandikwa hivyo, haviko hata hivyo. Likae kwa wingi wapi? Ndani yenu, moyoni. Amen. Katika hekima yote. Katika hekima yote. Unajua maana yake nini? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Nisikilize. Ni kwamba fanya namna yoyote unayoweza itakayokusaidia kuliweka neno la Mungu wapi? Moyoni mwako. Any means it's a wisdom. Namna yoyote itakayoliweka neno la Mungu moyoni mwako, hiyo ni hekima. Kwa katika hekima zote. Hallelujah. Make sure that neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Ndio maana zamani walikuwa na hekima tofauti tofauti. Amen. Kuna sisi zamani, mfano sisi zamani tulikuwa tunatembea na tulikuwa tunasema tuna vibiblia vidogo. Kwanza unasoma kwa wingi, afu unatafakari. Hiyo ni hekima mojawapo. Ya pili, nakuwa na kibiblia kidogo. Kwa na vibiblia vidogo. Nakuwa nacho tu kwenye pocket. Iki nani kidogo nafungua mistari miwili mitatu. Na ile imejipanga kabisa, ime group maandiko kulingana na hali tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti za maisha. Ka portable Bible nakuwa nako. Najiwekea utaratibu muda saa ngapi napiga maandiko yangu mangapi, naingiza kichwani, natafakari. Kwa hiyo ninakuwa na neno la Mungu muda wote. Wakati mwingine hekima nyingine inaweza kuwa wengine wanakuwa na podcast. Podcast ni either Biblia kwa njia ya sauti.
Kwaenda anasikiliza. Wewe unaona kaweka headphone kama kwamba anasikiliza nani Zindolele, kumbe anasikiliza, anakuwa anakula, anaingiza neno la Mungu. Hiyo ni hekima. Haleluya. Mwingine ameandika kwenye mahali ambapo panaonekana, anakuwa anaweka maandiko fulani fulani, either kwenye mfano toilet, wengine wanaweka wakati wakiwa wameangalia ukutani. Mfano huko mbele. Hekima ziko nyingi. Tafuta zinazoweza kukusaidia. Amen. Wengine kwenye pochi, wengine kwenye mbona wengine wame nani? Mwambie jirani yako hekima ziko nyingi. Katika hekima zote. Haleluya. Hakikisha neno la Mungu linajaa kwa wingi wapi? Moyoni mwako. Leo tuna Wakristo wengi hawana neno la Mungu. Yaani wana maneno tu. Ukibana anatoa macho tu. Anafikiri tu hasira za kibinadamu tu na misimamo ndio inaweza shetani hatishwi na misimamo wala mzigo wa matatizo ambayo mtu unayo. Kinachomtingisha ni nini? Ni neno la Mungu lililo ndani ya moyo wako. Mapepo yanaangalia hiyo. Hata wachawi wanaangalia hiyo. Akikuta neno la Mungu wanaona moto. Haleluya. Anasema katika hekima, mkifundishana, mkifanyaje? Mkifundishana. Pokea neema ya kufundisha. Kifundishana. Ndio maana baada ya kozi lazima uwe na mwanafunzi. Kila mmoja utakuwa na mwanafunzi ambaye unaweza pia kumfundisha haya unayofundisha. Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, amen, na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haya yote, zaburi, tenzi, nyimbo, huzaliwa au huzalishwa na neno la Mungu lililoko moyoni mwa mtu. Saizi una tenzi, una zaburi, kwa sababu bado neno la Mungu lililoko moyoni mwako, sio lililoko kwenye Biblia, lililoko moyoni mwako ni kidogo. Likijaa kwa wingi litakuzalishia tenzi, litakuzalishia nyimbo, litakuzalishia tungo. Amina. Utakuwa mtu mwenye Mungu. Kuna mtu aliyeokoka na mtu mwenye Mungu. Hawa ni watu wawili tofauti. Aliyeokoka kakili kaokoka. Mwenye Mungu ni mwenye neno, mwenye ushirika na neno la Mungu. Kutokea wapi? Ndani yake. Neno la Mungu linaendesha maisha yake. Anabadilishwa na neno la Mungu kutokea ndani yake. Huyu mtu ndo ana Mungu sasa. Huyu hawezi eti kwa sababu yuko huko, yuko kanisani, yuko popote alipo, yeye ana Mungu. Yaani kuna namna hawezi kuwa kitu kingine zaidi ya vile Mungu alivyo, kwa sababu neno la Mungu limemzaa. Haleluya. Neno la Mungu limemzaa. Hatua ya kwanza katika hivi, namaliza. Bado muda mzuri. Hatua ya kwanza ili umemorize na kuinternalize. Fanya nini? Cha kwanza, chagua maandiko ya kimkakati. Choose strategic scriptures. Usikalili maandiko ovyo ovyo au bila utaratibu. Chagua maandiko yanayohusiana na kukua kiroho. Ziko nani kadha wa kadha zinauzwa kwenye vitabu vya maduka ya vitabu vya vitabu. Kuna ile mipangilio, unakuta maandiko ya ushindi, maandiko ya uponyaji, maandiko ya mafanikio, maandiko yanayoongelea afya, maandiko yanayoongelea, sijui si mnanielewa? Halo? Mbona muitikii? Mko busy? Amen. Usikalili randomly, kienyeji kienyeji, hapana. Chagua maandiko yanayohusiana na kukua. Mfano, mtu as a person struggling with fear, memorize Isaiah 41:10. Mtu anayesumbuliwa na hofu, ni mtu wa hofu. Mfano, kalili Isaya 41 mstari wa 10 inasemaje? Isaya 41 mstari wa 10. Mfano unasumbuliwa na hofu. Isaya 41:10 inasemaje? Sasa inasema tu usiogope. Ndio haya tunaoongea sasa.
Bado namalizia. Umeelewa sasa? Kwa hiyo wewe unasumbuliwa na hofu. Isaya 41:10 unakalili, usiogope kwa maana niko pamoja na neno la Mungu sasa kwenye Isaya 40, na uhitaji kila saa kusema neno la Mungu linasema. Haya naongea mimi hapa. Sababu kuna mtu mwingine anaenda tena naye anarekodi hivyo hivyo. Neno la Mungu unamsomea nani neno la Mungu linasema? Wewe ibuka na risasi. Saa nyingine unahitaji hata kusema neno la Mungu linasema, unamsemea nani? Unaenda kwa daktari tena anaanza kufungua vitabu kwamba kitabu cha Lambert kinaeleza ukimchoma mtu sindano uanze mtu ataka akija choma sindano inavyopaswa kuchoma, mpe dawa zinazotakiwa yaondoke. Au mambo ya kwamba utamchomaje, hayo ya kwako wakati unasoma huko. Haleluya. Usiogope, si ndio? Mfano wa pili, mtu a person developing faith, mtu anayetaka kuongezeka imani. Anayetaka kuongezeka imani. Mfano unataka kuongezeka imani, unasumbuliwa na mashaka. Kutokuamini, wewe mpaka uone. Memorize, kalili. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasemaje? Waebrania 11 mstari wa kwanza inasemaje? Kalili sasa hiyo. Mpaka ikishakaa ukishaikalili ukaitafakari, baadaye inaingia ndani ya nini? Ndani ya moyo. Kwa wewe tayari imani itaanza kuumbika, mashaka yataanza kukukimbia kwa sababu yakija tu unasema imani ilikuwa na uhakika. Kwa unaibuka unaanza kuwa na uhakika. Amina. Mfano wa tatu, mtu anayetaka kuanza, kiongozi anayetaka kuanza huduma, au unataka kuanza jambo fulani jipya, either mradi au biashara au huduma. Hapa ametolea mfano wa huduma, kiongozi anataka kuanza huduma. A leader preparing for ministry, memorize Joshua 1:8. Akalili Joshua 1 mstari wa 8. Huo ni mfano. Kuna maandiko mengi sasa yanayoendana na hii ni mfano tu. Joshua 1:8 anasemaje? Kisiondoke bali sheria yake uitafakari mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyo humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Chini anasema hakuna atakaye Okay, tuishie hapo hapo. Ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Na wewe unataka kuanzisha jambo, si ndio? Haleluya. Unataka jambo lako listawi. Na kalili hilo neno la Mungu linalosema kwa habari ya hicho unachokitaka. Amen. Hatua ya pili, repeat until scripture becomes your thought pattern. Rudia hilo andiko mpaka liwe mawazo yako, liwe mawazo yako. Yaani lirudie, ukishalikalili lirudie, liseme, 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 lirudie mara kwa mara mpaka lijae kwenye mawazo yako. Sijui kama nazungumza na watu. Mpaka liwe wewe. Ndio ile inaitwa neno likafanyika mwili likakaa kwetu, liwe wewe. Yaani wewe mawazo yako yanakuwa ni neno. Au huyo mtu ndio hatari. Ndio Biblia inasema kabla hajawaza, akiwa kwenye kuwaza, mbingu inafanyaje? Inatenda, inasikia, si ndio? Akiwa katika kunena, mbingu inafanyaje? Inatenda. Kwa hiyo lirudie mpaka, repeat until scripture becomes your thought pattern, mpaka liathiri mtindo wako wa kuwaza, liwe mawazo yako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu marudio, repetition transforms memory into conviction. Marudio huwa yanabadilisha kumbukumbu na kuwa ushawishi. Unapokirudia kitu mpaka kina, hata kama mwanzoni kilikuwa tu ni kumbukumbu, baadaye kinakuwa ni kitu halisi kwako, kinakuwa ni ushawishi, yaani kinakuwa ni halisi kwako. Ndio maana hata ukawa unasikiliza vitu vya ovyo ovyo mara kwa mara, vinasikika vya ovyo ovyo, baadaye mwanzoni vilikuwa ni vya ovyo. Kadri unavyoendelea kuvisikiliza, kuvisikiliza, kuvisikiliza mara kwa mara, mara kwa mara, vinaondoka kwenye kuwa vya ovyo, vinaanza kuwa vya nini? Vya kawaida. Haleluya. Na hiyo ndio mbinu inayotumika huko. Mambo ya ovyo yanatangazwa. Mwanzoni watu wanakunja uso, wanazima na TV, anabadilisha na channel. Baadaye tena wanarudia mara tatu, mara saba kwa siku wanatangaza, akirudi ameona, akirudi baadaye unashangaa tu anaangalia kawaida, ishakuwa kawaida. Kwa sababu hiyo ni saikolojia. A repeated, kitu kinachorudiwa huwa kinageuza kumbukumbu na kuifanya kuwa ushawishi.
Kwa hiyo lirudie andiko ulilolikalili. Repeat na kulisema, liseme mara kwa mara mpaka liwe kwenye mawazo yako. Mfano, namaliza, hii ndio point yangu ya mwisho kwa leo. Speak, mfano kwenye unaohusiana na kurudia andiko ulilolikalili. Speaking God's promises during moments of discouragement. Mfano, wakati umevunjwa moyo, wakati umevunjwa moyo, tamka ahadi za Mungu wakati huo. Zitamke ahadi za Mungu. Speaking, kutamka ahadi za Mungu wakati wa kuvunjwa moyo au wakati mambo hayako sawa. Tamka ahadi za Mungu. Mfano wa pili, recalling scripture before making important decision. Kabla hujafanya maamuzi ya msingi, jikumbushe maandiko yanayo utakayoyasimamia kuamua hivyo. Mfano wa tatu, tumia maandiko, using scripture to replace negative thinking. Tumia maandiko kuondoa mawazo hasi. Tumia andiko, tumia mawazo hasi. Na hiyo ni muhimu sana. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno, si ndio? Kwa unashinda negative thinking, mawazo hasi, mitazamo hasi. Kwa replace mitazamo hiyo. Kwa nini? Kwa kutumia maandiko, kwa kutumia andiko. Imeandikwa. Hapo ndio unakuwa unavipiga vita vya kiroho. Haleluya. Imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu. Yesu anamwambia hapo. Na ilikuwa ni mawazo, ilikuwa ni kwenye ulimwengu wa roho. Ni wazo linaangushwa na wazo. Wazo la adui linaangushwa na wazo la Mungu ambalo ni andiko, ambalo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hatua ya tatu, teach what you have learned. Kitu cha tatu cha kukusaidia wakati wote ukumbuke maandiko, ukumbuke neno la Mungu. Jifunze kufundisha kile ulichojifunza. The best way ya kukumbuka neno la Mungu na kukumbuka ulichokikalili, share na mtu mwingine. Fundisha ulichojifunza, you will never forget it. Hata haya unaojifunza wewe kafundishe mtu basi. Ukifundisha mara mbili, yani yatakaa yatasink, utakuwa sasa wewe ndo. Teach what you have learned. Kwa nini? Kwa sababu teaching strengthens understanding. Kufundisha huwa kunaimarisha ufahamu. Siku zote kufundisha kunaimarisha ufahamu. Ndio maana watu wote wanaoanzaga kufundisha, hata kama alianza ajui sana, akiendelea kuwa anafundisha, ufahamu wake pia naye unafanyaje? Unaongezeka. Kujifunze. Ndio maana ukishamaliza hii kozi lazima upate mahali na wewe ufundishe mtu. Mungu akamwambia Abraham, nimeweka agano na wewe kwa sababu ninajua wewe pia utawafundisha watoto wako. Mungu hawekezi kwa mtu ambaye yeye anaishia ndio kamalizia hapa, hafanyi vitu kama hivi. Amen. Mfano, example number 1, sharing one verse weekly with a family member. Mfano, share mstari mmoja wa Biblia kila wiki na familia, na mwanafamilia mmoja, mwanafamilia wako. Mtumie mstari mmoja wa Biblia, share mstari mmoja wa Biblia kila wiki na mwanafamilia wako ambao utamuinua, labda uwe mstari ambao utamtia moyo, share naye. Amen. Ambao labda wewe umeukalili, labda share nao. Namba 2, explaining a lesson in a cell group. Mfano kwenye zile cell au kwenye zone, elezea somo, kitu fulani ulichojifunza kwenye maandiko wakati unatafakari, wakati unasoma, ulijifunza nini? Ndio maana unaona mfano Jumapili hapa tunasemaga umejifunza nini? Kila mtu ile sura tunasoma atasema umejifunza nini? Waga hamsemi kwa sababu hamuelewi faida zake. Lakini ukianza kusema leo utaongea vitu vichache, Jumapili ijayo ukienda tena ukajistudy, Roho Mtakatifu atakuongezea ufahamu. Utajikuta baada ya muda unaanza kuelewa, unaanza kukumbuka, ufahamu wako wa neno la Mungu unaongezeka kwa sababu una share, unatoa. Kwa hata kama ni kidogo, kitoe. Hakiwezi kuongezeka kama kitabaki kwako. Mbegu haiwezi kuzaa isipoanguka ardhini na kufanyaje? Usipotoa haiwezi kuongezeka. Kwa lazima utoe kwa kumwambia mtu, kwa kumfundisha mtu, ndipo na wewe unawekewa vipya. Mimi ninavyotoa hapa, nikitoka hapa napokea vipya. Amen. Kwa ukipata somo fulani wakati unatafakari unajifunza, liandike. Alafu kwenye group, kwenye sijui zile cell group, kwenye nini, share kwamba nilipokuwa nasoma Biblia, Roho ndio nasikia Roho Mungu alinifundisha hichi na hichi, nijifunza hichi na hichi. Unaposema vile tayari una kisiment, ufahamu wako unaongezeka. Bwana asifiwe sana. Mfano wa tatu, encouraging one another believer with the scripture during difficulty. Namna nyingine Wakati mwenzako au mwenzenu ana changamoto, namna nyingine ya kukariri maandiko, mtie moyo muamini mwingine kwa kutumia maandiko wakati wa changamoto yake. Usimpe tu maneno ya Kibiblia. Tafuta andiko, share andiko na mwenzio wakati wa changamoto. Tafuta maandiko ya neno la Mungu, share. Mfano labda anaumwa au anauguza au labda ana changamoto fulani, tafuta andiko ambalo linahusiana na hilo, share naye. Ukishare hilo andiko na wewe pia haulisahau. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That's how unaweza kumemorize na kuinternalize maandiko. Hallelujah. Amen. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tumemaliza.